Naam, karibu tena mtazamaji. Kiongozi wa ODM Raila Odinga ametetea matunda ya ugatuzi huku akitaka pesa zaidi kupewa serikali za kaunti. Akihutubia kongamano la ugatuzi linaloendelea kaunti ya Homa Bay, Raila pia alionekana kuunga mkono msimamo wa Rais William Ruto kuhusu kukithiri kwa ufisadi, akisema unalemaza utendakazi wa serikali. Crispin Otieno anaarifu kutoka Homa Bay.
Kongamano la awamu ya tisa limeingia siku ya tatu leo, ikiwa zamu yake aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kuhutubia taifa kuhusu hatua ambazo zimepigwa tangu kuanzishwa kwa serikali ya magatuzi. Raila akitumia fursa hiyo kuzungumzia suala la ugavi zaidi wa rasilimali kwa serikali za kaunti kama ilivyokusudiwa katika katiba ya sasa ya mwaka 2010.
We must now break the cycle of managing our schools from far away in Nairobi. The time has come for Kenya to devolve education up to secondary school. It makes no sense to see a minister of education going to Marsabit, to Garissa, inspecting primary school structures or construction.
Akionekana kukariri msimamo wa Rais William Ruto aliyetoa hotuba yake hapo jana, Raila ametaja ufisadi kama kizingiti kikuu kinachopaswa kushughulikiwa kwa ushirikiano wa kila Mkenya.
See, corruption is not confined to the counties, and I'm happy that the president talked about this. I talked about it the other day. Our society will not develop until we manage this animal, this beast called corruption.
We must deliver on ensuring that we get to the next general election with devolution properly anchored and ready to go. So we did that, and in that parliament, the sessional paper was approved, and attached to the sessional paper were 6 pieces of legislation, which today formed the basis and the foundation for the devolved system of government. So I want to confirm what the chair of the governors was just saying a few minutes ago, that it is not fiction, it is a fact that Raila was at the center of ensuring that devolution takes root.
Mwenyekiti wa baraza la mawaziri alimmiminia sifa tele Raila kwa juhudi zake kuona mgao zaidi zimefikia serikali za kaunti, akiunga mkono ushirikiano wa pamoja baina ya Rais William Ruto na Raila Odinga.
The fact of the matter is that we almost lost this country as a result of the Gen Z protests and demonstrations, which turned into riots. You were magnanimous enough to allow members of your party to join government as ministers so that Kenya can be stable.
Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Homa Bay.
Na mtazamaji.